Ahlan wa sahlan marhaba mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika habari za magharibi jioni. Mimi ni Juma Ng'etich. Mtazamaji, ni kuwa maelfu ya Wakenya waliokwama ughaibuni kutokana na waajiri wenye unyanyasaji, mashirika ya ulaghai ya kuajiri watu na mipango iliyofeli ya uhamiaji wa kazi wanazidi kujikuta bila msaada wa kutosha kutoka serikalini humu nchini. Nilipata muda wangu mwafaka na kuvalia njuga swala hilo.
We have not been seeing substantial resource allocation for this kind of interventions. In the law, we even propose to set up a welfare fund, diaspora welfare fund, to help create some resource for this kind of interventions. The large number of Kenyans in the diaspora, and it continues to grow. Therefore, as it grows, we must anticipate increased challenges.
It would be good for Kenyans for you to intervene and tell the president, for example, hey, even as we are dishing 10,000 each to each teacher whom we have hosted here, our foreign missions are suffering.
Since these Kenyans were caught up on the front line from the Russian perspective and they are captured, we also want the Russian Federation to include them when there's a prisoner exchange as one way of ensuring that those Kenyans can come back.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa rais amesifia rekodi yake ya maendeleo katika kaunti ya Laikipia. Hata hivyo, rais ameweka jiwe la msingi baada ya uzinduzi wa nyumba za bei nafuu jijini Nyahururu, kaunti hiyo ya Laikipia. Rais amewahutubia wakazi wa jimbo hilo huku akiwapa rekodi ya maendeleo kuhusu ajenda ya kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo.
Na nyinyi najua ni wangwana sana. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Kenya wote tunaishi hapa Laikipia. Watu wa Kenya wote tunaishi hapa Laikipia. Kwa hivyo ndio sisi watu wa Laikipia tunakemea siasa ya kusema kabila hii ama lile lingine. Sisi ni wa Kenya na tunaishi wapi? Niguo kana tigwo? Si ndivyo? Ya pili, kwa sababu ya hiyo sisi wana Laikipia, hata wale wengine Wakenya wengine ambao, na by the way, si mumeambia rais mnachaguana kwa kazi au kwa fitina? Kwa kazi au kwa fitina? Kwa kazi au kwa fitina? Baina ya Mheshimiwa Rais na wale wengine, nani mchapa kazi? Nani mchapa kazi? Nani mchapa kazi? Nani mchapa kazi? Kwa hivyo mnasemaje? Kwa hivyo mnasemaje? Kwa hivyo mnasemaje?
Kwa sababu ya juhudi ya Rais Ruto, leo Olmoran iko na amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu rais, serikali yako imetuletea amani hapa Laikipia West na Olmoran, tunakwambia tu, tunasema ni tu, tuna
Nawauliza tena watu wa Laikipia, mnasema tuendelee kuweka amani, nitengeneze security roads. Nimeweka wanajeshi hapa, tumejenga mashule hapa na wanajeshi tayari, tumejenga shule 15. Nimeambia huyu muungwana anaitwa Mariru ambaye anatoka kaunti hii aongeze hiyo mashule ambayo tumejenga na watu wa jeshi ili watoto wa hapa wapate nafasi mzuri ya kusoma. Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Mimi nawauliza watu wa Laikipia, tunaelewana? Kuna watu wengine wanataka kutuletea fitina, wanataka kutuletea matusi, wanataka kutuletea ukabila, wanataka kutuletea chuki, wanataka kutuletea migawanyiko. Hawana ajenda, hawana sera, hawana mpango, wanataka kutusumbua.
Nyinyi watu wa Laikipia mnakubali hiyo maneno? Mnakubali hiyo maneno? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tufanye SHA, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostels, tuendelee na housing. Hebu nione wanasema tuendelee na kazi.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo tunazidi kupasha taarifa za utendeti pamoja na zile ambazo zinazidi kuchipuka katika runinga ya Magharibi. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa zaidi ya wakulima wa kahawa 6,000 kutoka eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamepokea miche ya kahawa kutoka kwa serikali ya kitaifa katika juhudi ya kuimarisha na kupanua kilimo katika kaunti hiyo. Wakulima hao wamepongeza hatua ya serikali kwa kusema kuwa itawasaidia kuongeza ekari ya kahawa na hata hivyo kuimarisha ubora wa mazao yao katika siku zijazo. Wakulima hao wameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuwaajiri maafisa zaidi wa kilimo nyanjani ili kuwasaidia kwa mafunzo na ushauri wa kitaalamu kuhusu mbinu bora za kilimo cha kahawa. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa katika kijiji cha Ekonyero, eneo bunge la Lurambi, James Keya na mkewe Violet wanajihusisha na upanzi wa miche mbalimbali, lengo likiwa kuwawezesha wakazi wa kaunti ya Kakamega kuwa na miti ya kutosha kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Mwenzangu Dan Ndunde alivalia njuga swala hilo na taarifa hii kikamilifu.
Katika kijiji cha Ekonyero, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, mkulima James Keya na mkewe Violet wanajihusisha na upanzi wa miche mbalimbali, lengo likiwa kuwawezesha wakazi wa Kakamega kuwa na miti ya kutosha na kukabiliana na mabadiliko tabia nchi.
Kile kitu kilifanya tufikiria mambo na miti ni kukeep environment. So unaweza ona hata kwa hii boma kuna miti, at least kila mahali kuna miti, inasaidia kuleta kivuli, inasaidia kuleta mvua. Haya, hii nasari ya Tupande mwanzoni ilikuanga kule Ingotse, Malava. So wakati walitaka nasari ya hapa karibu, niliona itakuwa vyema mimi kama mkulima nibadilisha hata kutoka kwa sukuma nianze kupanda miche hapa, so that watu wa hii area, community ya hapa wasiende mbali.
Naye mkewe Violet Keya akizungumza kwenye hafla ya upeanaji wa miche kwa wakulima katika kijiji hicho cha Ekonyero chini ya shirika la kilimo la Tupande, amesema kuwa wakati umewadia ambao wanawake wanastahili kushiriki kikamilifu kwenye harakati za kutunza mazingira kupitia upanzi wa miti na kuwataka kutoshikilia mila ambazo zimepitwa na wakati, eti mwanamke hafai kupanda mti bomani.
Ni vizuri tupande miti, ni vizuri tupande matunda. Katika hizo miti tuko na zingine ni medicinal. Badala ya kushinda tukikula madawa za hospitali nini na nini, ukichunguza hata uende katika mtandao na upate huo mti na umepanda kwa boma yako, si utachuna na utumikie na uitengeneze vile umepata, kuliko uende ununue dawa. Dawa zinaleta shida kwa mwili, lakini inabidi tu tumeze, but tukitumikia hizi natural medicines zinakuwa mzuri. Hiyo mambo yenye ilikuwa ya kitambo, sio ni maneno yenye ilikuwa ya kitambo kwamba mwanamke akipanda mti mwanaume haezi ukata ama haezi tumikia. Hiyo ilikuwa mambo ya kitambo, lakini saa hizi tuko wakati wa kisasa. Ninaweza panda mti ukae kwa boma, ninaweza panda hata ndizi na itaendelea. Lakini kitambo mwanamke alikuwa akipanda inakufa, walikuwa wanaamini hivyo. Lakini kwa saa hii mwanamke nikipanda itafanya kazi. Sasa sisi wanawake tufanye nini? Tupande miti.
Wakulima ambao walifika kwenye hafla hiyo walipata mafunzo kuhusu miti ambazo zinaweza kupandwa na mimea mingine bila kuathiri rutuba. Moses Andika ni mkulima kutoka eneo bunge la Lurambi.
Kila mwaka wanatuita kuja kuchukua miti na tunapewa miti ya bure na tunaweza kununua ingine. Mi nimepanda miti mingi mpaka sasa, saa zingine naanza kuona imeanza kutosha, sababu kila pahali sasa kwangu kuna miti.
Miti mingine imenisaidia sana sababu mingine ni matunda. Watoto wakija kucheza kwangu wanapata matunda, wanafurahia. Na miti mingine ninaona pia iko tayari kutaka kunisaidia pengine kuiuza kwa sababu ya wale wanaohitaji mti kabla huo wanaweza kupata.
Afisa anayesimamia kitengo cha kukuza miche na kuwapa wakulima kwenye shirika la Tupande kaunti ya Kakamega, Crispinas Akida,
Kutoka tuanze, saa hizi tumepeana miche 145 million, milioni 145, na kwa huu msimu wa 2026 tunaazimia kudistribute miche 48 million. Na hii miche apart from kupeana tu kwa wakulima peke yao, tunasaidia pia shirika community, tunasaidia community, tunasaidia institutions kama shule, kama kanisa, kuhakikisha tu kuwa tunalea mazingira yetu na kila mtu anaweza kupanda miti. So kwa nursery tuko na miche tofauti tofauti, tuko na ile miche ambayo ni ya matunda na tuko na ile miche ambayo ni ya mbao, jinsi nursery owner alikuwa amesema. So nia yetu ni kuhakikisha tu kuwa at least tuna increase kipato cha wakulima wetu.
Amewataka wakulima kote nchini kukumbatia upanzi wa miti, akihoji kuwa kama shirika wameendeleza juhudi za kutunza mazingira, huku akifichua kuwa shirika la Tupande limepeana zaidi ya miche milioni 145 tangu mwaka wa 2021 na wanapania kupeana miche zingine milioni 48 mwaka huu wa 2026. Ni juhudi ambazo serikali ya kaunti ya Kakamega imesisitiza na kuwarai haswa vijana kushiriki upanzi wa miti ili kuboresha mazingira. Penina Mkabane ni waziri wa mazingira kaunti ya Kakamega.
Mambo ya climate change ama mabadiliko ya tabia nchi inatuhusu sisi wote, kwa sababu wakati tunawacha biodiversity conservation inaharibika, unapata hata pollination ya crops haikui kama kawaida vile inafaa ikue. Wakati maji pia ni kidogo, haitutoshi, tutakuwa na hiyo water stress kwa mimea na kwa sisi wenyewe. Kwa hivyo mimi ninge encourage wananchi wa Kakamega tuzingatie sana mambo ya conservation, environment conservation. Tupande miti ya kienyeji ama indigenous trees ambazo zitatusaidia kuconserve maji. Kwa hivyo mambo ya mabadiliko ya tabia nchi is the in thing right now. Ningependa kuencourage vijana wa take it personally as their responsibility because your environment is your responsibility.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunda.
Sadakta mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo nateka kikomo taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kwa ajili yako mtazamaji, huku wanahabari wenza wakizidi kuvalia njuga taarifa tofauti tofauti na kukufahamisha kadri ya uwezo wetu. Sina budi bali kukunja jamvi la habari za magharibi jioni na kutakia usiku usiokuwa na mshike mshike. Mimi ni Juma Ng'etich.